Sawa.
Kwa hiyo basi vijana wetu lazima wawe wanatambua taratibu.
Hello, hello,
Sawa.
unanisikia?
Nakusikia Rahma. Tuende.
Eh, sasa mimi kwa sasa nilibadilisha kampuni, nimekuja kampuni nyingine ambayo ina usalama kidogo, ila hiyo kampuni niliyobadilisha nilitafutiwa mabosi. Katika kutafutiwa bosi, nikaenda nikafanya kazi, bosi ambaye pia kulikuwa na changamoto ya watoto pia. Katika kufanya kazi nikarudi. Katika kurudi, yani huku ukirudi sio tena unapata bosi, yani unaweza ukarudi ukakaa tena. Kwa hiyo ule muda unaenda, pesa hata ukija kuipata unaweza ukapata pesa kidogo, muda mwingi umepoteza. Sasa nikakaa nikapata bosi mwingine, nikaenda tena kufanya kazi. Yule bosi ilitokea changamoto nyingine, kuoga shida. Nilikaa miezi miwili wakanirudisha. Katika kunirudisha niliumwa sana, nikapelekwa hospitali. Hapo nishabadilisha, nimetoka kule kwa Mohamed Panusi Company kaja kwenye kampuni nyingine Chawabera. Sasa yule mwenye kampuni alivyonipeleka hospitali akanicheki, sijajua sasa majibu aliyotoa ni majibu ya aina gani. Tukarudi pale nikawa natumia dawa, kutumia dawa nikapata unafuu. Akaniambia kuna bosi atakuja atakuchukua, akamwambia sawa. Kweli akaja bosi akaongea, akanifanyia interview, ila huyo bosi alikuwa ni yupo peke yake kwenye hiyo nyumba, ni mwanasheria huyo bosi. Basi sawa, yule bosi akanambia, akamwambia huyu sponsor wetu akamwambia kesho namuhitaji aje nyumbani aanze kazi. Kweli nikalala asubuhi, nikaja kuchukuliwa na taksi, nikaenda mpaka kwenye hiyo nyumba. Kwenda kule nikafikia kwa dada yake, ambapo ni hapa tupo jirani naye hapa, sio mbali. Kufikia hapo itabidi nikafanya kazi pale, jioni tukaondoka mida ya saa moja moja, tukaenda huko anapokaa, ni mbali sipajui, yani maeneo yenyewe siyajui ni maeneo ya aina gani. Sasa tumelala siku ya pili, nimeamka akaniambia itabidi ule kwanza alafu ndo ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Kabla sijafanya kazi nikatoa mikate, nilitoa mikate mitatu, akanigea mkate mmoja, nikanywa na chai, nikaanza kazi. Nilipiga kazi mpaka saa 10 ndo akaleta chakula. Namaliza chakula, nimalizie kazi, naambiwa niache kazi niende tena kwa dadake nikafanye kazi. Huko kwa dadake ni ghorofa tatu, ufanye kazi kuanzia juu mpaka chini. Mimi niligoma. Katika kugoma tukachenjiana pale pale sehemu ambayo kwa dada yake. Ikabidi tukaenda mpaka dukani, nikamwambia maji hamna nyumbani. Tuligombana sana ndani ya gari. Katika kunishusha akaniambia twende ukachukue vitu, kumbe yule alikuwa anataka afunge mlango aondoke. Mimi niligoma kushuka. Yeye akaenda mpaka dukani mule akachukua vitu, kamaliza, akamwambia yule mwenye pale kuna watu ambao wanaotutika vitu kupeleka kwenye gari. Kwa hiyo yule mtu akavileta mpaka kwenye gari. Kuleta kwenye gari tukaondoka. Alitaka kunishusha njiani, nikagoma kushuka. Akaniambia kwa nini umekataa kufanya kazi kwa dada yangu? Kwani tulielewana vipi? Nikamwambia hayo sio maelewano yetu, na kama unabisha mpigie sasa hivi yule mwenye ofisi. Akasema siwezi kumpigia simu. Nikamwambia kama huwezi kumpigia basi hayo sio maelewano yetu, na hayo sio maneno ambayo alikwambia yeye mwenye ofisi kuwa ukienda akafanya kazi nyumba mbili. Alichokwambia kama mtatoka kuchukua vikombe vya chai kuosha sio vibaya, kupika chai, kupika chakula sio vibaya, ila hawezi kufanya kazi mbili, yani sehemu mbili kwa mshahara huo huo mmoja, na siruhusu mfanyakazi anayetoka hapa aende akafanye kazi nyumba mbili. Alikwambia hicho kitu, ila ulichosema wewe Ukienda kwa dada yako, tukienda sehemu ninatenga chai tu. Akasema sio kweli. Kwa hiyo tulienda tunagombana mpaka tunafika nyumbani. Kufika nyumbani akanishusha. Katika kunishusha akaniambia nenda kamalizie kazi. Nikaingia mimi nikamalizia kazi. Kabla sijamaliza njaa inaniuma nile. Akaja kuja hakuongea na mimi, alipanda juu kuja kushuka. Sasa ilikuwa mida saa 4 hapo ndo nishaanza kazi, nataka nilale. Akanambia nani kakuruhusu ulale? Nikamwambia huu ni muda wangu mimi wa kulala. Akanambia hapana, huu sio muda wako wa kulala, nani kakuruhusu ulale kabla mimi sijalala? Nikamwambia basi sawa, nisamee. Itabidi nikakaa kitako kwenye masofa. Akanambia nani kakuruhusu ukae kwenye sofa? Kakaa chini. Yeye akapanda juu kuja kushuka, akaniambia mida saa 7, ananiambia sihitaji kukuona kwa sababu umenivunjia ratiba zangu, maagano niliyokuambia kule umekuja hapo umeyakataa. Nikamwambia kama nakubishia hayo maagano tulioagana kule, mpigie simu sasa hivi. Akaniambia sikuhitaji katika nyumba yangu. Ukiangalia ni saa 7 ya usiku. Nikamwambia sasa unihitaji sasa saa 7 ya usiku, mimi nitafanyaje? Akasema sikuhitaji katika nyumba yangu. Nikamwambia sawa, naomba nipe muda, kesho asubuhi ni dakika, yani ni masaa baki ni machache tu, kesho asubuhi mimi naondoka. Akanambia leo hutalala humu ndani. Nikamwambia mimi siwezi kwa sababu mimi huku mgeni, siwezi katika mabishano ya mimi kuto kuondoka, yule mama akaja akanizibua kibao cha uso. Nikasema hapa siwezi kumrudishia kwa sababu yeye ndio mwenye nyumba, alafu yeye ni mwanasheria, lakini sheria yake hairuhusu kunitia kibao mimi, ila siwezi kumfanya chochote. Alinigaia gauni kwa sababu mimi sipendelei kuvaa suruali, alinigaia gauni. Akaniambia vua gauni langu. Katika kunivuta akavunja kidole, yani akatoa kucha ya kidole chake, alibandika kucha, akatoa ile kucha ikabanduka. Katika kubanduka, mbona umeniumiza? Nikamwambia nimekuumiza sehemu gani? Mimi mbona sijakupiga, sijakufanya chochote. Akaniambia chukua hela yako hapo, kwa sababu nimekaa siku 3, siku mbili ya tatu ndo akanifukuza usiku mida ya saa 8. Sasa watu wameshalala nje, yani kuna mbwa kama wote huko hiyo sehemu. Sasa nikiangalia nje kuna kamera, hata ningetoka kwenye kamera, zile kamera sijui sijajua ni za mapolisi au ni za nani. Sasa nikiangalia nyumba haina kamera, hata ichukue ushahidi. Nikasema na simu zangu hazina nini, hazina wifi. Nikasema sawa, hapa ni cha kumwomba ni Mwenyezi Mungu. Nikamwambia naomba niswali. Akasema hamna kuswali, hamna kufanya kitu chochote hapa. Nikamwambia sawa, ila nipe muda, sasa hivi saa 8 hadi alfajiri mimi naondoka. Akaniambia sihitaji ukae hapa sebuleni wala jikoni wala uko nje ya gari yangu, ondoka nje ya geti, tena ondoka kabisa nisikuone. Mimi nilichokifanya nikamwambiaje, basi ngoja niende nikaweke nguo. Sasa ile nikaweke nguo, nikasema leo ikasita mimi kutoka nje kwa sababu mimi ni mgeni. Nikamwambia hapana, naomba nisaidie kwa leo, mimi kesho nitafanya nitaondoka. Sasa katika ile kuombaomba, yule mama aliponizibua kibao cha uso hakutosheka. Alichofanya akaenda kama jikoni. Mimi nilijua akaenda kuchukua maji. Yule mwenzangu sijui alienda vile vigongo vya kuchomea chapati, lakini sio vile vizito sana. Akakishika. Mimi sikumuona kama ameshika kitu, ila kumbe alikificha. Akaja pale tukawa tunabishana bishana, itabidi akapanda juu, mimi nikatandika nguo zangu chini nikalala. Kwenye kwa akashuka kwenye kuchungulia, akaniona mimi nimekaa bado nimelala. Akaniambia nani kakutuma, nani kakupa ruhusa ya kulala hapo? Inuka haraka sana, sitaki nikuone. Si nishakupa 25,000 yako, unafanya nini hapa? Ah, itabidi niinuke. Kaja akachukua nguo zangu zote kazitoa nje. Nikamwambia si nimekuomba uniache. Kumbe vile tunavyoongea, kuna nyumba ya kwanza wapo macho, lakini hawakutaka kujitokeza. Nyumba ya pili, yule baba nahisi ni mtu mkubwa kidogo, kwa sababu jumba lake ni la kifahari sana, ni bonge la jumba. Kamera zinafanya kazi, yani zinachukua sauti, alafu wenyewe hawakulala siku hiyo. Sasa katika kubishana bishana yule mama, mimi nilikaa tena chini, alichokifanya akaja akanipiga na kigongo kichwani. Katika kupiga kelele kwa nguvu, nikamwambia kwa nini sasa unanipiga? Kosa langu mimi nini? Nikwambia ondoka. Sikuwa na jinsi, ilikuwa saa 8:30, hamna hata mtu mmoja nje.
Na huo mtaa sijaona gari wala nini, itabidi kanitoa mpaka nje. Mimi nikaenda nje nikakaa pale kwenye ule msisi kwenye kamera, nikasema hapana, hapa hakuna msaada, itabidi nisogee kwa mbele. Nikaenda kwenye nyumba ile ya tatu, itabidi nigonge nyumba ya pili, nikagonga hodi, hawakutoka. Nikaenda nyumba ya tatu nikagonga hodi, wakatoka watoto. Nikamwambia namuhitaji mama yenu, akaniambia kwani shida ni kitu gani? Nikamwambia naomba nisaidie. Yule mtoto alivyonisogeza kwenye taa, akaniambia hebu tuingie ndani. Nikamwambia mizigo yangu kule pale, alafu mbwa wananifuata sana, wanataka kuning'ata, kuna mbwa wakali sana. Akanambia sawa, haina neno, tuingie kwanza ndani. Kuingia ndani, yule mama alivyoniona, cha kwanza akachukua maji ya moto akanikanda usoni. Alivyomaliza akaniambia kwani shida ni nini? Huyu mama sio mtu mzuri, kwanza hana ustaarabu wa mavazi, cha pili hana heshima, alafu anapiga sana wafanyakazi. Kwani unatokea ofisi gani? Nikamwambia naomba mpigie sana mwenye kampuni, mpigie haraka sana mwenye kampuni ili aweze kunifanyaje, kunisaidia niweze kurudi. Akaniambia lala, kesho asubuhi nitaongea na baba, utarudishwa, ondosha hofu. Sawa? Nikamwambia sawa. Nikamwambia nguo zangu ziko nje, akasema usiwe na hofu. Akawatuma watoto wake akaenda kuchukua nguo wakaweka ndani. Mimi nikalala. Saa 11 yule mama akapika chai kamaliza, nikamwambia nikusaidie kazi, akasema hapana, wewe nahisi hutokuwa una uafadhali, bado unajisikia vibaya kwa sababu umevimba usoni. Kaambia sawa. Sasa ilipofika saa 4 baba yule alivyoondoka kazini alimwachia maagizo mke wake kuwa anipakie kwenye taksi anirudishe. Kabla hajanirudisha nikamwambia naomba ongea na ofisi ili mwenye ofisi ili ajue mimi nilipo wapi, kwa sababu najua yule mama akashampigia kumwambia mambo ya uongo. Naomba mpigie simu haraka sana. Yule mama itabidi apige simu ya kampuni kumweleza, ila mwenye kampuni alichoongea akasema, wewe ndio uliyempiga yule mama na kutoroka usiku, hujulikani wapi ulipokwenda. Ila yule mama alinitetea akasema hukutoroka, tulisikia makelele ila hatukuweza kusogelea kwa sababu kila mtu yupo kwenye mjengo, huwezi kumgongea mtu. Akanambia sawa, kwa hiyo nitaituma taksi ije imchukue. Yule mama akasema hapana, huku taksi zipo, nitampa pesa ataletwa. Basi yule mama akafanya hivyo, akanipakia kwenye taksi, akanipa hela kama 25,000, akalipia na taksi, nikarudi mpaka kwenye ofisi. Yule baba yule mwenye ofisi alivyokuwa anakuja, alikuja kwa jazba sana. Unajua jazba ile, alivyoshuka kwenye taksi nilivyomuona alikuwa ni mtu aliyokasirika, ila vile kitendo nilivyompa uso, nilivyomsogelea karibu, aliniambia haraka sana, naomba panda juu. Nikapanda juu, kupanda juu akaniambia sogea hapa, nikasogea. Akanambia mbona umevimba usoni? Nikamwambia nimepigwa. Umepigwa? Nikamwambia eh. Mbona yeye akanionyesha picha ile kidole kilichong'oka kilitoka damu kidogo. Akasema mbona akaniambia wewe ndio umemvunja hichi kidole? Nikamwambia hapana, ni haramu kitu alichokiongea, sijamfanyia hicho kitu, yeye ndo alinipiga. Kuja kuniona baba kweli naye hakulizishwa na huu uso wangu jinsi ulivyo, nilivimba. Alichokifanya akafikiria, akasema itabidi kabadilisha nguo twende polisi. Nikamwambia sawa, nipo tayari. Nikapanda juu nikaenda kubadilisha nguo. Wanangu kule juu alivyoniona akasema mbona umevimba hivyo? Nikamwambia nimepigwa na yule mama. Yule mama ni mkorofi, ndio maana sisi tumekataa kwenda, ila wewe haujui, ndio maana umeenda. Nikasema sawa, yote ni mapito, ngoja tujue kinachoendelea huku chini. Ikabidi nikatoka kule juu nikashuka chini, nasubiria safari ya kwenda polisi. Muda ule ule naona akaniambia, oh, nimeongea na watu wameniambia tusiende polisi kwa sababu utapoteza muda, hutafanya kazi. Ukiangalia na maumivu ya kichwa na maumivu usoni nimepigwa. Nikasema da, akasema haya sawa. Nikamwambia basi naomba hata panado nimeze kwa sababu itaniletea homa. Akaniambia sawa, akanigea panado, mimi nikapanda zangu juu, nikaenda nikameza nikalala. Sa nikakaa pale, nilipochukua muda nikapata tena kazi. Kupata kazi nikaenda nyumba ya baba mmoja ambaye alikuwa na mtoto ila alioa tena.
Sasa yule baba nilipoenda kwenye nyumba yake, ni nyumba ambayo ya apartment ya kwenda na lifti, tulikaa sijui ghorofa ya ngapi, huko ni juu kabisa. Sasa yule baba sikujua kama ana tabia chafu. Sasa mke wake akiwepo, siku ya kwanza aliniacha, siku ya pili aliniacha, siku ya tatu alivyoona naweza kumudu kwenye usafi, napata muda wa kupumzika, akaniita mida saa 2, akaniambia hii mwezi wa Ramadhani, akaniambia Rahma, naomba ni kuna vijiti hivi unabonyeza kwenye chini ya unyayo. Akaniambia hebu nibonyeze chini ya unyayo, miguu inawaka moto. Nikamwambia sawa, mbele ya mke wake yupo pale pale, nikambonyeza bonyeza, akaniambia asante, nashukuru. Nikaondoka zangu, nikaenda chumbani nikalala. Nilipofanya simu, situmii simu, simu natumia baada ya wiki moja, ndani ya siku 5 ndo natumia simu. Sasa nilikuwa najiuliza chumbani, kwa nini baba akanipokonya simu? Nyumba ina kamera, hajiamini mimi mwizi au vipi? Nikawa najiuliza sana ya maswali, lakini sikupata jibu. Basi siku ya pili akaniita tena, mke wake yupo, akamtuma aende akapike kahawa. Akaniambia njoo nibonyeze huku chini, nikambonyeza. Sasa nilivyoondoka akawa yule baba kama anataka mazoea fulani hivi. Mimi nipo serious, sina muda wa kucheka wala kumtazama mtu usoni. Nikichukua chakula naenda kulia chumbani kwangu. Yaani asubuhi nikifanya usafi naangalia wote wamelala ndo nafanya usafi. Sasa ilifikia stage yule mama ana mtindo wa kwenda kwenda kwao. Yaani haipiti siku mbili kaenda kwao, haipiti siku mbili kaenda kwao. Yule baba ndipo alipoona hii ndo chance niweze kuimiliki. Akaniita siku hiyo, kwa akaniita akaniambiaje, vitu vya kutafuna tafuna vimeisha? Nikamwambia kwenye friji hamna, na mimi vya kwangu vimeisha. Sikujua nia yake ni nini. Kweli tulienda supermarket tukanunua vitu, kununua vitu tukarudi nyumbani, akaniita chumbani tena. Akaniambia naomba nibonyeze huko miguuni. Nikambonyeza, akaniambia achukue mafuta, kuna mafuta yao malaini huku, yani ngozi inakuwa laini. Akaniambia naomba nibonyeze bonyeze kwenye miguu nifanyie massage. Nikamwambia mimi siwezi. Akanionyesha sample, yani jinsi ya kumbonyeza. Nikamwambia sawa. Nikambonyeza miguuni. Cha kushangaza yule baba akafunga mlango, akavua nguo zote, akajifunika uso. Ni masaji sehemu za siri mpaka atakapolala. Nililia huku na masaji, nikasema nikitoka hapa sitakuja tena, naondoka, sikai. Yule baba nilivyomaliza kalala kweli. Alivyokuja kulala mimi nikatoka. Katika kutoka nikaingia chumbani kwangu, ni sana. Katika kulia nikaingia jikoni, nikachukua, nikapasha chai nikanywa, nikachukua maji yangu nikaingia chumbani kwangu. Sikuwa na amani siku hiyo, nilihisi yule baba atakuja chumbani kwangu, lakini nilifunga mlango nikalala. Asubuhi yule baba alitoka akaenda kumchukua mkewe, mkewe kurudi akaingia chumbani kwake akalala. Mimi nikamvizia, alipoamka nikamfuata, nikamwambia mama, naomba uje chumbani kwangu, kuna nini? Unataka msaafu? Nikamwambia saa msaafu nataka. Akanipa msaafu mmoja wa karamu hivi, nikamwambia asante. Unapenda kusoma Qurani? Nikamwambia yeye anapenda kusoma, chukua huu basi, huu ndo mzuri utakusaidia. Kaambia sawa, ila nakuomba. Tukaenda mpaka chumbani kwangu. Kuingia chumbani akaniambia unasemaje? Nikawa nalia sasa. Anambia niambie. Nikamwambia kwa nini baba anataka nimfanyie massage, kwa nini wewe usimfanyie? Na kwa nini wewe unaondoka nyumbani kila siku, unaondoka nyumbani kila siku, unaondoka nyumbani? Kwa nini usitulie hapa nyumbani uweze kumfanyia massage mume wako? Akasema mimi nina matatizo nyumbani ndio maana naenda. Kwa hiyo baba anakufanyia. Nikamwambia huyu ni mzima, ni babangu wa kunizaa, kwa nini anavua nguo zote mimi nimfanyie massage? Nikamwambia mimi sihitaji kukaa hapa, ninachoomba naomba nirudishe kwenye kampuni. Akanambia sasa mimi nitaenda kusema nini? Nikamwambia wewe nenda kamwambie mimi sitaki kazi, basi yaishe hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya kitu kama hiki, atakuja kunifanyia kitu sio huyo, siku haupo. Akanambia sawa. Ikabidi yule mama akamwambia mume wake Rahma hataki kufanya kazi. Kweli nikakataa siku hata kudeki sijadeki. Akanambia, akaniomba sana, basi nifanyie usafi hapa mara moja ili uweze kuondoka. Nikafanya usafi, nikamwambia shika msafu, akaniambia huo msafu chukua, nimekugea mimi kwa mkono wangu, japo msahafu mpya, tumetoka hija juzi, umra juzi, kwa hiyo chukua huo msahafu. Nikamwambia sana. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, hata sikukuu ya Idi bado.
Yule mama akaninunulia nguo zaidi, akaniambia hizi nguo chukua zote. Nikamwambia sawa. Itabidi baba ananiuliza sana nioji, kwa nini hutaki kufanya kazi hapa? Kwani kuna shida gani? Kuna tatizo lolote? Nikamwambia naomba nirudishe kwenye kampuni. Yule baba itabidi anirudishe kwenye kampuni. Kufika pale kwenye ile ofisi wakaniambia kwa nini umerudi? Nikamwambia mimi sihitaji tena kufanya kazi kwenye ile nyumba. Yule baba aliwaka sana, kwa nini sitaki kwenda kufanya kazi? Nikamwambia kwa nini anifanyishe masaji? Mimi yule ni mzazi wangu, ni mtu mzima kabisa, huenda ana miaka karibuni 70 au 60 na kwa hiyo mimi nimfanyie masaji mtoto, mimi ni mdogo sana kwake. Yeye baba ana watoto wakubwa, ana wajukuu, ana vitukuu, mimi nimfanyie masaji kweli? Akasema oh, wewe muongo, sijui nini. Kwa alikuwa ananishtumu mimi, ananiona kama sitaki nini, sitaki kazi. Basi nikamwambia mimi siwezi tena kwenda kwenye hiyo nyumba. Sasa pale wakawa wanapanga niende kwenye nyumba ipi. Sasa mimi akaniambia basi nenda juu, nikaenda juu kupumzika. Kwa hiyo sijakaa sana ndo nikaletwa kwenye hii nyumba niliyopo sasa hivi. Kuleta kwenye hii nyumba nikawa tu kuja kwenye hii nyumba walinipokea kwanza kabla kunichukua huyu mama nikawa na sita kwanza kuondoka kukuja kwenye nyumba yake. Akawa ananiambia kwa nini hutaki kwenda kwa? Kwa sababu alivyotoa wafanyakazi yote aliwakataa. Kuniona mimi akasema anamtaka huyu. Sawa. Sasa mimi katika maeneo yetu mimi na yeye nikamwambia mimi sihitaji kazi, sitaki kwenda kwenye nyumba yako. Akasema kwa nini hutaki kwenye nyumba yangu? Muda huo yule sponsor wetu hayupo pale, alitoka mara moja anaongea na simu. Tukabaki mimi na huyu mama tunaongea sasa. Sasa mbona unaogopa? Nikamwambia Nikawa naguna sasa. Sasa naongea moyo sasa, huyu mama ana mdomo pale sana kweli, mbona ana mdomo hivi? Na mimi mwenyewe sipendi makelele makelele, hebu ngoja nikajaribu. Sasa twende, mimi sina shida yoyote sijui nini na nini. Nikamwambia sawa. Pale wakaja yule sponsor ameweza kuongea na simu, wakaja wakaelewana, wakalipana pale, wakaja huku kwenye hii nyumba. Alinipokea vizuri, alinionyesha ushirikiano mzuri. Hawa jinsi atakavyokuchukua atakupa upendo ndani ya wiki au wiki mbili, lakini siku zitakazobakia atafichua kucha yake. Sasa huyu mama kinachofuata katika hii nyumba, yani ni mtu ambaye hata akikuuliza kijiko kiko wapi, hakuulizi na wala hakuiti Rahma, kijiko kiko wapi? Yani kama anagombana utafikiri anataka kuzibue au kama umemuibia anatafuta kitu chake akioni. Sasa nikasema wewe uhitaji mama na mimi jinsi ninavyojisikia vibaya hivi nitawezana naye kweli? Sasa imeenda imeenda, sasa kichwa kinarudi tena kuuma. Nikamwambia jamani, mimi kichwa kinaniuma afu naishiwa nguvu hapo na mwezi sasa naishiwa nguvu. Kwani una shida gani mpaka unaishiwa nguvu? Wananipa panado, meza panado, na meza panado, nafanya kazi meza. Tukubadilishie dawa, maana wananibadilishia dawa kwa sababu bosi wangu wa kiume ni daktari, sijui ni daktari wa nini, maana ni watu ambao wanaenda kwenye mihadhara, sijui mihadhara, hata sielewi. Huyu wa kike anafanya kazi duka la madawa, kazi yake kutoa dawa. Kwa hiyo wanabadilishia kila design ya dawa, ilifikia stage na meza dawa gramu 1,000. Nikamwambia hizi dawa sasa matokeo yake zitakuja kuniua vitu vya ndani. Nikawa na meza gramu 500. Sasa nikawa naumwa sana, nikamwambia madam, kichwa baba kaondoka. Madam, kichwa kinaniuma. Yaani wewe mara damu, mara hiki, chukua fuko lote la dawa umeze ili usiumwe. Nikamwambia kweli? Ndio usikia kuniambia kitu kama hiki kweli? Maana kila siku wewe unaumwa, kila siku wewe unaumwa. Nikaondoka zangu nikaingia chumbani, hata kula sikula. Nikaja nikalala. Akanambia lala masaa 2 tu, utoke uende uje ufanye kazi. Nikamwambia sawa. Nikalala. Sasa muda ambao nilipoinuka wakajistukia yeye na mwanae. Akasema vipi, mbona ukula umekasirika au nilivyokuambia? Nikamwambia sijakasirika. Naona ukula kabisa nilivyokuambia, chukua fuko lote la dawa ukameze. Nikamwambia je, mimi ningekwambia hivyo ungekubali? Akanyamaza kimya. Oh, kwa nini wewe unakasirika kasirika? Nikamwambia jinsi unavyonifokea huwezi kuongea kidogo kidogo, unaniathiri akili, yani akili yangu inaruka, yani sometimes mpaka najiuliza kwa nini nilikuja kwenye hii nyumba. Nikamwambia muda ambao mnaenda kazini, mimi namshukuru Mungu sana mnavyoenda kazini, lakini mkirudi, yani akili yangu inafanyaje, inabadilika, yani kila siku ni kelele kelele, hamna kitu kosa mnaolifanya, mnanipigia kelele, sielewi nini shida.
Sasa tangia hapo, toka siku hiyo kichwa kilirudi tena kuuma. Kiliuma sana, nikawa silali usiku, macho yanavimba, sura inakuwa ya njano, uso unajaa, mdomo huu una vidonda, kuwa nashindwa. Sura anaingia humu ndani. Sasa ni siku ya jioni, nilibadilika, mabadiliko yalianza jioni. Katika mabadiliko kwanza jioni, alivyorudi kazini, akaniangalia usoni, macho yamevimba, siwezi kufumbua hivi kuangalia. Akamwambia mume wake, huyu anaumwa huyu. Kuniangalia akasema huyu anaumwa nini? Sijui, ila atakuwa anaumwa huyu. Tutengee chakula nenda kalale. Nikamwambia naombeni panado. Wakanipa panado nikameza. Akaniambia umekula? Nikamwambia sijala. Watoto sasa huku na kule wakawa wananipa dawa, huku na kule wakawa wananipa dawa. Kichwa silali napiga kelele. Silali kichwa napiga kelele. Yaani silali mchana usiku napiga kelele. Wanaweza wakaniambia jambo hivi nawaitikia ndio nitafanya. Nalisahau lile, nasahau kitu alichoniambia. Na naweza nikafanya kitu kingine. Wakija wananifokea. Sasa imefikia hatua wananiambia wewe unatufanyia makusudi, kama hutaki kazi si uondoke. Nani anakulazimisha ufanye kazi hapa? Nikamwambia siwezi kuwafanyia makusudi sababu nyinyi mnanifokea sana, hamjui kichwa mimi kinaniuma, yaani jinsi kinavyoniuma kichwa mpaka sielewi nini mnachoongea, yaani mnanipotea hata akili. Kwa sababu naweza nikaduaa hivi, naweza nikatafuta kitu kumbe nacho mkononi natafuta, au naweza nikaweka kitu hapo, au mkaniambia kitu nifanye kitu fulani, siwezi yani kile kitu nasahau hata mlichoniambia. Mnanifokea, kichwa kinaniuma, hamnijali kwa chochote, kwa nini mnanifanyia kitu hiki? Ndipo walipoanza kuniambia basi ngoja tukupeleke hospitali. Sasa katika kuongea na madaktari, kutafuta daktari, kwanza walitafutia daktari wa tumbo wajue kwa nini natapika. Huku na kule wakasema twende tukampime hichi kichwa, huenda kichwa ndio kinachosababisha huyu kuuma. Wakanipeleka hiyo hospitali kubwa katika hii nchi, hospitali ya kubwa ndio hiyo. Nikaenda katika hospitali, katika kupima ndio nikajulikana kuwa nina tatizo kwenye ubongo. Hilo tatizo kwenye ubongo, kuna vitu vyote ambavyo vipo kwenye ubongo na hata madaktari wenyewe hawavitambui. Yule baba akavurugwa hivi, akaitabidi akamwambia daktari, hebu mrudie tena mara ya pili. Itabidi nikaenda nikapewa kuna dawa nikachoma sindano ili wajue tena tatizo ni la aina gani. Nikaujua kama mara tatu kuchikiwa kwenye kichwa. Je, ni mishipa inasababisha hivi au kitu gani? Wale wakasema hili tatizo ndio lipo kwenye ubongo basi. Kwa hiyo unaweza muda mwingine ukamwambia kitu akasahau, unaweza ukamwambia hiki asikuelewe. Kwa hiyo msimpokee na asiende juani wala asifanye kitu hiki. Basi yule baba akapokea majibu vizuri, tukaelekeza chumba cha kwenda kwa daktari mwingine. Kwenda kule akamwambia mtu angalizie vizuri haya majibu. Akaenda akaangalia akasema, hebu tumuulize vizuri kwenye familia yake, kwenye nini, huenda ana maradhi ya kulisi. Nikamwambia mimi sielewi wakubwa zangu kama walikuwepo hivi na sijui. Akanambia kwani ulishakuumwa kiasi hiki? Nikamwambia hapana, kichwa tu kinaniuma kawaida na nameza panado kichwa kinapoa, ila sijui kama nina tatizo hili. Ila macho yanavimba, kichwa kinauma sometimes mpaka kichwa kinavimba. Akaniambia sawa, ina muda gani? Nikamwambia mimi sielewi muda ambao kichwa kilichoanza mpaka hivi sasa. Akaniambia basi sawa. Yule baba akanicheki pale, sababu kuna dawa walizomwandikia na wakaniambia nikacheki wingi wa damu. Nakumbuka kwenye kampuni walinicheki damu, ila hapa nilipokuja baba alifoka sasa, tuletea mtu anataka kudondokea hapa. Watu unajua mtu damu hana, mtu mweupe kama hivi kama karatasi, ndio nini hivi, ukimshika nguo zake kama karatasi. Sasa mimi damu sina, kwa nini yule baba mwenye kampuni ananing'ang'ania nibaki na mimi sina damu? Huyu baba itabidi akanigia dawa vidonge, anaambia itabidi ule nyama sana na inaongeza damu. Hey, itabidi nikashangaa, mtu ambaye alipungukiwa damu, mtu ana damu mbili mpaka tatu, anaweza akala nyama ikarudisha damu. Sasa nyingine ndo daktari wao jinsi unavyoongea, ngoja tu unafuata kitu wanaposema. Nikawa natumia dawa zile, dawa sasa ninapotumia kichwa kinazidi kuuma. Akaniambia acha dawa, sijui usile sukari, sijui usile, nikaacha vitu vyote vya kula kula sukari, lakini hali ya kichwa ipo pale pale. Wakanibadilishia dawa ambazo dawa tulizoandikiwa pale, na wakanipima wingi wa damu, hawakwenda kunipima, wakaongea na hospitali nyingine ya private. Nikaenda hospitali nyingine ya private ndo wakanunulia dawa hizi za bei nyingine kabisa.
tofauti na makaratasi kutoka katika hospitali ile kubwa. Kwa hiyo wakaninunulia hizi dawa, wakanipa dawa za vitamini C, wakanipa dawa za pressure, sijajua na dawa nyingine dawa ya nini, ndio natumia. Wananiuliza vipi mapigo ya moyo hayaendi mbio? Nikamwambia yanaenda mbio, lakini nachoka, sielewi nachoka kwa sababu ya nini. Unaona yule kila nikienda kila kunionyesha katika hospitali wanaongea naye kwenye simu, nikienda kwa sema wewe huna tatizo lolote, kamalizie dawa. Dawa zimeisha, hali iko pale pale. Nachoka kwenye kazi, yaani nikitembea hivi nachoka, nikisema niende hivi, yani nizunguruke hivi nifanye kazi niweze kupumzika, yani ndo naona kizunguzungu cha ajabu. Niseme nipumzike, wakiniona kwenye kamera wakija, umefanya kazi masaa mangapi? Wanafoka mtindo mmoja. Nikasema hapana, hebu ngoja kwanza niongee na nani, na huyu sponsor wangu. Nikaongea naye, nikamwambia bwana, mimi kuna moja mbili tatu, je, alikupa majibu? Hakunijibu. Anaambia oh, huyu ana hasira kwa sababu kwa nini hukuniambia mimi, umemwambia yeye kama umepigwa, kama una matatizo mpaka amekupitali, kwa sababu amekulipia. Kwa hiyo anaona hasira, unaumwa afu kakulipia, kwa nini hakumwambia toka mwanzo? Nikamwambia sio solution kwangu, mimi naumwa, inatakiwa kwanza nichekiwe, niangaliwe. Kwa hiyo mimi nafanya kazi huku naumwa, je, nikiwadondokea nikiwafia hapa sijasababishia matatizo? Watakaokamatwa ni hawa, wa pili ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulifanyeje, uliyenichukua mimi kutoka Tanzania mpaka kuja hapa. Ulinisainisha mkataba nikiwa hapa kule Tanzania, hatujulikani sisi kama tuna mikataba. Kwa hiyo huku sisi tunakutegemea ni wewe, wewe ututetee. Anasema wewe haina shida, wewe fanya kazi. Kaambia sawa, tumia hizo dawa, zikiisha tutajulishana. Haya sawa, natumia dawa, dawa zimeisha. Haya wakazi wananifokea. Nikamwambia baba, kwanza kabla ya kumwambia, akaniuliza mbona uchukui pesa zako? Nikamwambiaje, mimi najua utanigea ndani ya miezi miwili, sababu mmoja mmoja unajua tutasumbuana. Nigaie pesa zangu kwa sababu kesho kutwa natimiza mwezi wa tatu. Akanambia haya, subiri nitakugaia jioni. Mwezi ule ukakatika, hakunipa. Nikasema subiri, kwa sababu sasa hivi nipo katikati ya mwezi, mwezi wa nne ukifikia nitamwambia nigaie pesa zangu. Nikamfuata juzi juzi tu hapa, nikamwambia baba, vipi kuhusu pesa? Akaniambia pesa gani? Nikamwambia pesa gani? Kwa nini mimi nafanya kazi hapa, hujui kama una mfanyakazi anafanya kazi? Oh, mimi hapa naishi na wafanyakazi kama ndugu zangu, naishi na wafanyakazi kama familia, naishi na wafanyakazi hapa kama watoto wangu. Nawatoa out na wapeleka klabu. Nikamwambia baba, mimi sina masuala ya klabu wala out. Hujawahi kuniambia niende dukani hata siku moja, nyumbani toka niingie. Mimi ni mtu wa ndani ndani, na mimi kama vile nimefanya uhalifu huko nje, mnanificha mimi nisitoke nje. Yaani siku ambayo ukiona nasafisha nje, labda nyinyi mpo nyumbani na mmechoka, ndio mniruhusu niende nikasafishe nje, lakini zaidi ya hapo hamniruhusu hata kutoka nje kwenda kusafisha. Zaidi ya hapo asubuhi mama huyu ndo ananiambia nipelekee vitu kwenye gari. Je, mimi kwani nimefanya kosa gani mpaka duka silijui mpaka hivi sasa? Yaani hata ukisema sijui nimepatwa na matatizo, nipo peke yangu, hata nikipiga kelele nitakayeweza kunisaidia. Yaani hata majirani wenyewe ni mara moja moja sana watu wananiona. Nikamwambia baba, kwa nini unanifanyia vitu kama hivi?
Sawa. Rahma, usitoke kwenye line, usitoke kwenye line Rahma, usitoke kwenye line.
Kukupa kwa nini huwezi kunipa?
Umemsikia hapa Rahma, tuongee kidogo afu turudi. Rahma, na kuomba usitoke kwenye line please. Umemsikia Rahma hapa kwa urefu na kuna vingine amezungumza hapa hadi Shamiuna alitaka
Kwa urefu kweli kweli.
Sawa.
kulia.
Ese ni swala ambalo linasikitisha sana. Unajua duniani Waswahili wanasema kuna watu na viatu.
Mm. Mm.
Sasa ukijaribu kutafsiri huu msemo ndo utagundua viatu kina nani, watu kina nani.
Mm.
Unawezi ukamfanyia binadamu mwenzako vitendo kama hivyo. Jua kwamba huyu ni binadamu kama wewe, kaumbwa kwa nyama kama wewe, kaja kufanya kazi kwako, si kama mtumwa.
Mm.
Kaja kufanya kazi kwako kwa sababu ya kukusaidia. Asubuhi wewe unatoka, unaenda zako kazini, unamwachia nyumba, anasafisha nyumba, anakupikia, anakuoshea vyombo, anafanya kazi zote, anafua nguo na kila kitu.
Mm.
Wewe ushindwe kuthamini kile ambacho anakiofa kwako. Nadhani binadamu tumekuwa Wenye roho nzuri ni wachache, wengi wameonekana kuwa na roho ambazo zimekuwa sio za kibinadamu kabisa. Kwa hivyo vitendo ambavyo anafanyiwa Rahma kwa kweli vinasikitisha, kwa kweli vinasononesha. Na huyu Rahma mmoja, lakini tutambue kwamba kuna watu kama hao wengi, lakini wengine wanashindwa kutoa ama kuzungumza public, watu wakaelewa nini ambacho wanapitia ama changamoto gani ambazo wanakutana nazo. Nyingine unaweza ukasema labda hata Rahma anaweza akasimama na mwingine ikaonekana Rahma na afadhali kuliko hao wengine namna ambavyo wanatendewa. Nadhani binadamu tubadilike kwa kiasi kikubwa sana. Hawa ni binadamu kama sisi, why tuwatendee hivi? Kwa changamoto ambazo amepitia Rahma, kwa kweli anahitaji msaada wa haraka sana, kwa sababu ukiangalia tayari ni mgonjwa, ukiangalia mabosi ambao amepita, inasikitisha sana. Kama huyo mzee ambaye alimwambia awe anamchua miguu, kwa kweli imenisikitisha sana, kwa sababu ni udhalilishaji wa kiwango cha juu cha juu kabisa. Na ingewezekana sema ndio nchi za wenzetu, kama ingekuwa hapa tungeendelea kupaza sauti kwa ukubwa, ili mradi hata sheria stahiki zichukuliwe, kwa sababu umemdhalilisha. Yani kwa kitendo cha kumforce wewe hakufanyia massage hali ya kuwa huna chochote, ni kumdhalilisha na kumtoa utu wake. Kweli inasikitisha sana. Na dada zetu ama vijana ambao sisi tunatafuta maisha, tujifunze sana kwa hao ambao wahanga, hao ambao wanaamua kutoa elimu, kwa sababu Rahma si mwanga kuzungumza. Rahma anatoa elimu kwa maana ya watu ambao wanaosikia wajue kwamba unapokwenda nje kwenda kutafuta kazi, unapotoka nje kwenda kutafuta riziki yako, jua kwamba huko unapokwenda kuna changamoto nyingi. Kama hautofuata process husika, huenda ukakukuta kama haya ya Rahma. Kwa kweli binafsi imeniuma sana, na naomba Watanzania ambao wamejaribu kusikia, wamesikia hii changamoto ya Rahma, basi wajaribu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Rahma anapata msaada. Pia tuombe serikali yetu, kwa kuwa tunaamini ni serikali sikivu, ni serikali ambayo inawajali wananchi wake, inajali kila mwananchi. Nao wajaribu kwa nafasi yao, kwa sababu tunaamini serikali ina mkono mrefu, inaweza ikatoa tamko tu kwamba tunamtaka kijana wetu, tunamtaka raia wetu, ipo nchini kwenu, tunamuomba kwa sababu moja mbili tatu, akarudishwa nchini na mambo mengine akaendelea. Kwa kweli hili ni swala ambalo limekuwa limeumiza wengi. Yoyote ambaye atakalisikia lazima limchome, kwa sababu alichofanywa Rahma sio binadamu, ni zaidi ya unyama, kwa sababu hata mnyama ukimfanya kama alivyokuwa anafanywa Rahma, pia kuna watu ambao wana mamlaka husika wanaweza kukushtaki. Tunaona hata mnyama pia na haki zake pia za kimsingi. Sasa huyu kama binadamu unafanya zaidi ya mnyama, unajua kuna nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo binafsi imeniuma na natamani kuona watu ambao wana mamlaka husika wajaribu kulifuatilia swala kwa undani na wajaribu kuangalia namna gani wanaweza kumsaidia dada yetu Rahma huko aliko.
Kwa bahati nzuri Global TV ni media kubwa sana na inafuatiliwa na watu ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kabisa kabisa, na nje ya mipaka
Na kwa bahati nzuri pia hata serikali inafuatilia sana vipindi vya Global TV.
kabisa.
Siku ya kwanza Mzee Nganga alivyokuja hapa, nilitafutwa na kakaangu anaitwa Daniel Zawadi, yupo Wizara ya Mambo ya Ndani, ambaye wanapambana na haya mambo ya usafirishaji haramu, wanapambana sana, na alinieleza kwa urefu, akaniambia hili jambo lilifika, mzee tukamsaidia hadi wale mabinti walivyokuwa wamekamatwa kule Iraq walijaribu kupambana sana mpaka wakaachiliwa wale mabinti wale wakina Salma.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Ehe, lakini baadaye wakawa wanafuatilia na kufuatilia, akaniambia na mimi pia napambana, naomba na wewe Zali ujaribu kushirikiana na mimi tuweze kujua tunawasaidiaje hawa mabinti.
Kabisa
Juzi nimefanya interview ya Rahma hapa, nikamtumia kakaangu, nikamwambia kakaangu, hii umefuatilia? Akaniambia Zali, mimi kila kipindi unachokifanya mimi nakisikiliza kwa sababu nataka kufahamu nini kinaendelea.
kabisa kabisa.
Tukazungumza mpaka tukafikia hatua sasa ya kwa sababu hao ujue wanasafirishwa na maagent ambao ni mawakala, alafu wao wanakuwa.
Na maagent haramu so.